Leo tuna tukio la muhimu sana la kihistoria la kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nitumie nafasi hii kuwashukuru Shirikisho la Filamu nchini kwa kushirikiana na Bodi ya Filamu kwa kuandaa filamu ambayo tutazindua jioni ya leo. Filamu hii imelenga kukumbuka historia na kazi kubwa iliyotukuka iliyofanywa na aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na tumeifanyia hapa makumbusho kwa sababu itaenda kwenye historia na itatunzwa kwenye makumbusho ya taifa hapa tulipo. Lakini kuna jambo ambalo nimeona nitumie fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kulitolea maelezo kidogo. Na jambo hili linahusu maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan jana wakati anawaapisha makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru rais wetu mpendwa, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunipa majukumu ya kumsaidia katika kusimamia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona tasnia ambazo ziko chini ya wizara hii. Matarajio yake ni kuona tunazidi kuweka mazingira mazuri ya kutengeneza ajira kwa wasanii wetu kupitia sanaa, michezo, utamaduni na tasnia ya habari. Na kwa upendo wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kwamba ili tuweze kuhakikisha tunalinda ajira zilizopo kwenye tasnia ya habari, alitoa maelekezo kwamba TV zote za mitandao tuziruhusu ziweze kufanya kazi, na ningependa kupitia kwenu waandishi wa habari kuwajulisha Watanzania kwamba maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha online TV zote zinafunguliwa tayari tumeshalifanyia kazi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa kushirikiana na waziri mwenzangu, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kwa TCRA. TV zote za mitandaoni ambazo zilikuwa zimezuiwa sasa hivi zifanye kazi mara moja bila kuzuiliwa na mtu yeyote, lakini kwa kufata masharti kama usajili, na kama kuna TV zote za mitandaoni ambazo zitashindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, basi wawasiliane na wizara yangu ili tuweze kulifanyia kazi. Na kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais pamoja na msamaha aliotoa kwa TV za mitandaoni, alituelekeza kuendelea kusimamia sheria, kanuni na misingi ya kusimamia tasnia ya habari. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wenye hizi TV za mitandaoni, pamoja na msamaha ambao Mheshimiwa Rais ameutoa na ambao tumeutekeleza kwa kuhakikisha tunawaelekeza TCRA kuwaruhusu, lakini kwa kuzingatia kwamba mmezingatia usajili kama sheria inavyoonyesha, basi nawaelekeza muendelee kuzingatia maadili ya tasnia ya habari na utangazaji. Na nimesema kwa upande wa magazeti, sheria ambazo zilifanya magazeti haya yafungiwe, hata kama ni kwenda kwenye utaratibu wa kuyaruhusu, lazima tuangalie sheria zinatuongozaje kwenda kwenye huko. Kwa ndio maana nikasema hili la TV 440 linahusu wengi na vijana wengi wako huko wakitegemea kujipatia ujira kupitia hizo online TV. Kwa hilo tumelimaliza kundi kubwa kwa maelekezo na msamaha wa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa upande wa haya magazeti ambayo kwa sababu zozote zile yalifungiwa, sheria ndizo zilitumiwa kuyafungia. Sasa ndio maana nikasema haya tuende nayo case by case. Ofisi yangu iko wazi, waje tuangalie nini kilipelekea kupelekea kufungiwa na nini kifanyike ili waweze kurudi kwenye utaratibu wa kuendesha hivi vyombo vya habari kwa mujibu wa sheria na kanuni za uendeshaji wa vyombo vya habari. Kwa mimi ningependa kuwatoa wasiwasi. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha tunasimamia tasnia ya habari katika namna ambayo tunatenda haki, lakini pia yeyote ambaye mwenye leseni na kibali cha kuendesha vyombo vya habari naye anasimamia na kuheshimu sheria za nchi. Kwa hiyo mimi nadhani twende taratibu. Hii ya online TV tumeshaipa mwelekeo kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, na hao wengine ambao mna issue njooni tuangalie nini kilipelekea mwende huko na nini kinahitaji kufanyika ili tuweze kurudi kwenye kushirikiana katika tasnia hii ya habari